Mpenzi mtazamaji wa AngoBiz TV, leo tuko live katika chuo cha Njenje University of Aeronautics ZUA katika jimbo la Henan. Leo tuko na mmoja Mtanzania ambaye aliweza kushiriki katika mashindano yaliyoandaliwa na chuo hiki na pia kuibuka kidedea hapa katika chuo hiki. Bwana, kwanza jitambulishe, unaitwa nani? Watanzania wanapaswa kukufahamu kwanza.
One, naitwa One.
One. Bwana One ni jina fupi jana. Hebu tambulishe kabisa Onesmo One.
Naitwa Onesmo Mushi, Mchaga huko Kishumundu.
Bwana One Mchaga, leo Mchaga ameibuka kidedea na kama unavyopata kufahamu Wachaga wako vizuri kwenye masuala ya mashindano ya mbio. Bwana, tueleze furaha yako ya ushindi huu.
Na furaha sana, furaha nimewakilisha ndugu zangu hapa.
Ndio.
Kwa hiyo tumeenda wote, tumeshinda wote kwa pamoja.
Na nini siri ya mafanikio haya?
Mazoezi tu, unafanya mazoezi, unajiamini na unajua nyuma yako kuna watu ambao wanatamani kwa vile wamekutuma wewe. Kwa hiyo unaenda, unajua sana kimbia kwa sababu ya wenzangu, sio kwa peke yangu.
Yeah, na au ni huyu ni Mtanzania na una jambo gani la kuambia Watanzania kiujumla?
Tunaweza.
Tunaweza. Yeah, leo umeonyesha kwamba Wachina wapo, ukizungumzia Wachina ni wepesi sana katika masuala ya mbio, lakini pia ni wazito katika masuala ya michezo mingine kama football, sio? Je, wewe kwenye masuala ya mbio kama ukiangalia wale unatuambia nini Watanzania, nini tuongeze na nini tupunguze?
Tujiamini, tufanye mazoezi twende tukakimbie basi, hilo tu. Hamna vingine, sijui chakula, sio kama mtumie hela gani, hakuna. Mazoezi tu, naenda kimbia huko basi inatosha.
Huyu ndugu mtazamaji ni Onesmo Mushi ambaye yeye ameibuka kidedea katika mashindano haya hapa nchini China katika mashindano ya mita 1500, si ndio?
Ndio.
1500. Ya 1500, lakini pia atarudi tena mchana kuna mita 3000. Tutaraji kumwangalia tena mshindi huyu anatunyanyua vipi kidedea kama aliweza kwa 1500, na tuna hakika mita 3000 kwake itakuwa simple zaidi zaidi. Lakini pia wapo Watanzania wengine ambao waweza kushiriki katika michezo hii na pia kushika nafasi nzuri tu. Je, wana mawili matatu ya kutueleza? Hey, naomba jitambulishe kidogo.
Baba, naitwa Magaka mimi.
Magaka.
Yeah.
Magaka, kuhusu na michezo hii unaionaje?
Fresh mwanangu, iko poa.
Na wewe maandalizi ya michezo hii yapoje?
Yalikuwa poa, sema ushindani.
Ushindani. Je, wa China au wapoje? Na ile unaweza kutuambia kidogo wa China wapoje ili Watanzania tuweze kuwafahamu napo tunashiriki katika michezo hii, kama tutarudia ili tuweze kujua tuna matatizo yetu na mapungufu yetu.
Wachina sio watu rahisi na wala sio simple, ile inategemea na wewe umejipangaje.
Sawa. Bwana, huyu ni Magaka, pia naye ni mshindi katika michezo hii. Hapo mwaka jana aliweza kutunyanyua kidedea katika mita 100. Bwana, yuko vizuri, anachomoka, na kama anavyosema siri ya mafanikio ni mazoezi na pia ni challenge pia katika kwa washiriki. Tunao Watanzania mbalimbali ambao pia wote walipata kuhudhuria hapa na kuangalia huu mchezo ulivyokuwa unaendelea moja kwa moja. Bwana, pata kuona Tanzania. Hebu kwa watu wazima watatu. Bwana kaka, habari yako?
Salama, mambo.
Bwana, mambo shwari kabisa. Bwana, hebu jitambulishe kidogo.
Mimi naitwa Ibrahim Nyanza, makamu mwenyekiti wa jumuiya ya Watanzania ambao tunaishi katika jimbo la Henan, inaitwa Tasahe.
Nyinyi mkiwa kama viongozi wa jimbo hili, je, mnachukuliaje ushindi huu?
Aise, ushindi wa leo tuna furaha kubwa ambayo haielezeki. Kama unavyoona nyuso za watu hapo zimejawa na furaha. Tumeshiriki michezo mbalimbali na tumeibuka videdea katika michezo mbalimbali, na nahisi mpaka hapo baadaye tutatoa mrejesho kupitia afisa michezo, ataeleza kwamba tumepata trophies ngapi mpaka muda huo.
Na una jambo gani la kuambia Watanzania au wanatasahe ambao wanakusikiliza sasa hizi au wanakutazama sasa hivi hapa?
Cha msingi ninachotaka kuambia kwamba zinapotokea nafasi kama hizi za kushiriki michezo tujitokeze kwa wingi, maana naamini kabisa kwamba Watanzania wapo wengi sana, wako vizuri katika michezo mbalimbali. Kwa hiyo inapotokea nafasi kama hizi wasisite kujitokeza, kwa sababu naamini kupitia vipaji vyao.
Bwana, tulikuwa na makamu mwenyekiti wa TASAE, hiyo ni jumuiya ya wanafunzi wanaosoma katika jimbo la Henan. Bwana, shukrani sana. Tunaomba uendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na WhatsApp, lakini pia unaweza kutufuata YouTube kwa jina la AngoBiz TV. Kuna alama nyekundu hapo imeandika subscribe, una subscribe then kuna alama ya kengele inakuja, bonyeza ile ili kupata notification zote ndipo tunapoweka tu video zetu, taarifa zetu mbalimbali. Mambo ni moto, mambo ni fire ndani ya Zua. Bwana, habari, kwaheri sana.